Umekuwa mgonjwa, ukaenda kuambukiza wengine ugonjwa ya ukimwi
You went to infect others HIV/AIDS,
na tayari wamekufa.
They are dead.
Jambo hili unapoomba unaona Mungu anakuelekeza kwa hao watu.
This thing when you pray,
Leo taja hizo familia, waambie Mungu, nimehusika kuwaua kwa hii magonjwa.
God makes you where mention those families and tell God, I've been involved in killing in this sickness.
Oh, haleluya, haleluya. Mungu atakusamehe.
God will forgive you.
Taja tu, Mungu atakusamehe.
Mention them. God will forgive you.
Nimeua. Sikia Roho Mtakatifu. Haleluya. Naomba kila mtu simama. Tulia mbele za Bwana. Umejua vizuri
You've known well
ya kwamba siku ya leo
that today
umesikia mambo ambayo ilikuwa siri ya moyo wako.
you have had issues that have been a secret in your heart.
Umeua watu na magonjwa ya ukimwi.
You have killed people with HIV stroke AIDS.
Oh. Umeua watoto wa watu.
You have killed children's children.
Umetumia pesa yako kuambukiza
You have used your money to transmit
damu hiyo
that blood.
iko juu yako.
It is upon you.
Mwambie Bwana nisamehe,
Tell the Lord to forgive you.
nimetenda kwa kutojua,
I have done it without knowing.
na kuanzia leo unisamehe.
And from today, forgive me.
Usiogope maana unapona leo.
Don't fear because you are escaping today.
Mungu anaona.
God sees.
Kwambia Mungu anaona.
I'm telling you that God sees.
Najua atahesabu.
He knows even the accountability.
Kwa wale ambao umeambukiza wamekufa.
For those of you who have transmitted the HIV and they are dead, don't pay vengeance.
Usilipishe kisasi. Ndio sababu naona magonjwa bado yako kwako.
That's why you see that disease is still upon you.
Mungu akikusamea atakuponya.
When God forgives you, He heals you.
Atakuponya.
He heals you.
Atakuponya.
He heals you.
Atakuponya.
He heals you.
Nyosha mkono yako mahali niko.
Stretch your hands towards the servant of God.
Roho wa Mungu na mimi, mwalimu wangu milele. Roho wa Mungu na mimi, mwalimu wangu milele. Roho wa Mungu sema nasi, mwalimu wangu milele. Roho wa Mungu na mimi, mwalimu wangu milele. Roho wa Mungu sema nasi, mwalimu wangu milele. Roho wa Mungu na mimi, mwalimu wangu milele. Roho wa Mungu sema nami, mwalimu wangu milele. Roho wa Mungu na mimi, mwalimu wangu milele. Zaidi ya Yesu, zaidi ya Yesu, nazidi kumjua sana, pendo la wokovu wake. Zaidi ya Yesu, zaidi ya Yesu, nazidi kumjua sana, pendo la wokovu wake. Roho wa Mungu sema nami, mwalimu wangu milele. Roho wa Mungu sema nami, mwalimu wangu milele. Roho wa Mungu nena nami, mwalimu wangu milele. Roho wa Mungu sema nami, mwalimu wangu milele. Nyosha mkono yako.
Stretch your hands.
Hii ni Biblia ya baba yangu wa kiroho.
This is the Bible for my spiritual father.
Mungu anahurumia mtu.
God is having mercy upon someone.
Baba, katika jina la Yesu, neno hili ni ngumu na ni nzito, na kama kuna mtu amesikia sauti hii, amesikia sauti hii, hata kama ni kwa mtandao,
He has heard this voice. Though it is on social media, though it is on YouTube,
hata kama ni kwa YouTube, wote ambaye wanasikia sauti hii, kama umeua mtu
those who are hearkening to this voice, if you have killed a person
kwa magonjwa ya ukimwi,
through HIV or AIDS,
damu hiyo inalia juu yako.
that dam is crying upon you.
Njia inayokusaidia leo, kubali umeua, kubali umeua
The way to help you today, just accept that you have killed. Accept that you have killed and leave transmitting the disease.
na uache kuambukiza. Mungu atakusamehe na atakuponya na kizazi chako.
God will forgive you and He will heal you with your generation.
Ninaomba Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru Mungu wa mbingu na nchi, mahali popote sauti inafika. Asante kwa sababu ya kutunenea jambo hili. Mungu, kuna watu hapa njia zao zimefungwa kwa sababu Mungu anapotazama chini anawaona wameua watu na magonjwa ya ukimwi, wameua watu na magonjwa ya ukimwi. Familia nyingi zimebaki watoto yatima wakihangaika. Imekuwa ni vigumu vile Mungu atakuponya wewe, kwa sababu umesababisha boma zingine wamebaki yatima, wamebaki watoto bila wazazi. Mungu anaangalia ni nani aliyetenda jambo hili. Kwa hivyo kuanzia leo ninatubu kwa niaba ya watu hawa, natubu kwa niaba yako, natubu kwa niaba yako, natubu kwa niaba yako, natubu kwa niaba yako katika jina la Yesu. Bwana kusamehe, Bwana kuhurumia, kuondolee picha ya mauti, akuondolee picha ya makaburi, akuondolee katika jina la Yesu. Pata urejesho, pata urejesho, pona moyo wako, pona moyo wako, usiambukize tena kuanzia leo, usiambukize mtu magonjwa tena. Asante, asante, asante kusamehe mtu, asante kusamehe mtu, asante kusamehe mtu.
Thank you for forgiving someone. Thank you for forgiving someone.
Nahisi moto, nahisi moto.
You feel fire. You feel fire.
Kuna kazi inafanyika.
There is work being done.
Mungu anatembelea mtu, Bwana anatembelea mtu, Bwana anatembelea mtu.
God is visiting someone. The Lord is visiting someone. The Lord is visiting someone.
Kuanzia leo,
From today,
hiyo hofu na kuondokea.
that fear is getting out of you.
Asante.
Thank you.
Pigie Bwana makofi mengi.
Give the Lord a good hand clap of praise.
Pata nafasi yako, kae.
You may be seated.